Fresh vipi?
Hauonekani.
Mimi nipo kwa mambo mengi tu, tunajua mjini hapa kila mtu apilika zake.
Wacha, wapi siku hizi?
Ah, mambo tu tunajua, tunajua harakati zetu hizi za vichochoro vitashakuwa kama ndo mbuga zetu hizi, unajua.
Mimi nilikuwa naelekea nyumbani tu.
Sema nini? Tusipoteze muda Dania. Bwana na shida ndogo sana, usia. Mimi na shida ya simu yako.
Sasa nikuachieje? Nikuazime kuna mtu ambaye unataka kumtafuta au?
Nimpige nani? Mimi nataka kumpigia simu na shida ya simu yako.
Simu yangu sasa natakiwa uniombe kama nikuazime au la.
Haya, naomba. Dania, unataka tubize tujeza jeza ni nsi nini tu tutoje kibao kila mtu ajue nini kinachoendelea. Eh?
He?
Kilo sayona tu, kilo safi tu, tusitaki
Usitaki kuniambia kwamba na mimi unataka unifanyie hivyo.
Ha?
Jamani, mwizi aibi nyumbani kwake. Anaiba pembeni.
Dania, tusipotezane muda. Usalama uwe. Kilo safi. Kilo safi tu si wangu bwana. Yaani mimi kama maiti na sanda.
Sasa sikiliza nikwambie. Wewe si mshikaji wangu. Mimi naomba tu niachie tu.
Oya, usinipelembe pelembe uje.
Unajua hii inanisaidia mambo mengi sana.
Mimi sipo kwenye mapenzi tena sasa hivi. Nishatoka huko, nishamia huko, nishakuja sehemu nyingine. Unajua dadangu akitaa, afu mimi nakupenda kichizi, unajua dadangu wewe. Kwanza mzuri na macho mazuri. Hebu lete simu. Anapesa pesa na kelele bwana. Safari njema. Wasalimie.
Haya, niambie unaenda wapi?
Mimi naenda kwenye mishe zangu.
Hivi hizo mishemishe zisizokwisha za wapi? We kila siku hapa kuja usiku kaa mwizi.
Ah, baba yaani huu muda uliofikia sasa hivi sio wakati wa kuchungana. Yaani
Dada zako hapa wana shida salama, wewe kwao ni wa wapi?
mimi nishakuwa mtu mzima baba, sio muda tena kuendelea kuangaliana angaliana tena umeingia saa ngapi, tena umetoka saa ngapi. Mimi sasa hivi ni mtu ambaye ninajielewa, nafanya mambo yangu ambayo najua mwenyewe na maamuzi yangu binafsi na serikali ya kichwa changu ambayo inaniruhusu kufanya chochote ninachojisikia kufanya. Sasa unakuja unanisimamisha, sisi tena unaenda wapi ili iweje mzee wangu?
Jirani, mimi nimekuja katika ujio wangu kuhusu mdogo wako Tina. Kiukweli Tina jina lake huko mtaani limekuwa kama bango la matangazo. Tina amekuwa na tabia chafu, huwezi amini. Kiasi kwamba mpaka juzi narudi kazini nimekuta huku nyuma ya nyumba yangu.
Eh?
Walikuwa kama na wavulana wanne watatu hivi. Cha kushangaza walivyoona wale wawili wakakimbia. Akabaki Tina na mvulana mmoja. Lakini mvulana alobaki naye shoga yangu, yaani hapa mtaani anasifika ana tabia mbaya hatari.
Basi shoga yangu, hayo niachie mimi. Nitakaa na Tina chini, nitamuelezea maisha mdogo wangu hayaendi hivyo.
Sawa.
Bao wamejaa kule, ukiangalia huku mtoto huku mtoto, twende tu kidimbwi shoga yangu. Yaani mtu asikai kwa raha.
Wanuka nguo wote wapo kule.
Sasa hivi
Salama.
Shikamoo.
Tina alikuja Mwajuma hapa kuhusu na tabia zenu hizo. Tina, anatakiwa ubadilike. Mtaa mzima Tina ni wewe, tabia zenu za kishenzi hizo. Tina, anatakiwa ukue mdogo wangu.
Kwani kuku wako nataka nitembee na nyumba kichwani ndio mjue kama nimekuwa?
Nimesema Tina ubadilike.
Vipi jamani, tuleteana ulokole hapa? Kama ulokole si nyinyi.
Haya, mimi naenda.
Kwanza huyu dada yako unamuelewa kwanza.
Simuelewi hata kidogo shoga yangu.
Na ile nguo yake kama mwindo wa kusini.
Na ndio maana mambo yake yote ya kilokole. Alafu huyu Mwajuma naye ananitafuta huyu. Kilichomtoa nyumbani kwa mguu mosi mguu pili kuja hapa kuleta umbea yanamuhusu bila kuchacha ili neno, maana naona ananitafutia mbwai sasa hivi hapa. Alafu ngoja wewe mpigie wewe, maana mimi nikipiga anaweza kujua sauti yangu. Mpigie, fanya wewe ndo kama dada aje hapa.
Umeandikaje kwani? Mbona simuoni?
Nimeandika Mwajuma Cheusi.
Ah, Mwajuma Cheusi.
Huyu hapa nishamuona. Inaita shoga yangu. Halo. Mambo Mwajuma shoga yangu. Mimi hapa shoga yako Fatuma, niko nyumbani hapa, nimetumia simu ya Tina, ndio maana unaona namba ngeni shoga yangu. Na shida na wewe, njoo basi mara moja. Njoo sasa hivi. Sawa basi shoga yangu, usichelewe, mimi nakusubiri hapa sasa hivi, fanya haraka shoga yangu. Haya udugu wangu, fanya haraka. Haya.
Subiri basi nakupigia mara moja, kuna mtu naongea naye.
Ah, kumbe sister.
Niambie.
Fresh vipi?
Safi.
Wapi tena?
Mishe mishe.
Fresh afa. Niko na mzigo wa mshikaji. Umpelekee. Sema basi nitamletea tu mwenyewe.
Vipi, mbona saa hizi hapa mnaumwa?
Hata tumu tuna jambo letu tu.
Mmeanza tena mambo ya vijola kama naona hiyo siku.
Hatuna kijola, hatuna nini, tulikuwa tunakusubiri wewe hapo.
Mimi tena niwasaidie
Wewe.
Wewe
kuchagua.
Kwani siku zote tunakupiga vijua hujatusaidia kuchagua? Ule muda ambao unatoka nyumbani kwako unakuja hapa kwetu kuleta umbea, ni bora ungetoka kwako ungeenda kwa Roja kutafuta vipodozi ujipendezeshe na wewe uonekane, ili uvutie kama tunavyovutia sisi. Sijui inaeleweka hapo.
Wadogo zangu. Wadogo zangu ndio mimi.
Ah, tusileteane udugu kwanza hapo. Kimekuwasha kitu gani? Ukatoka mguu mosi mguu pili ukaleta kwa ngala zako hapa kwa dadangu mimi. Oh, Tina tabia mbaya. Dada, nishe kugongea kwako naomba kula. Nishe kugongea kwako nataka nguo kwenda kuvaa. Nishe kuja kuomba losheni mimi kwako.
Tina mimi.
Huyu vipi?
au unataka mpaka tuje kukuchukulia bwana wako ndio ujue katu tabia mbaya, tuna tabia nzuri? Wewe mtu mzima unatufuatilia kitu gani watoto wadogo?
Dada, sisi tunafanya stara, tunakuheshimu.
Tunalingana.
Si unatuelewa, tunakuheshimu vizuri. Yule fundi gereji tungekuwa sisi wapuuzi, tungeruka naye hata yule. Sema tunamwangalia mazingira yake hatuelewi. Ye glisi na we glisi, ndio maana tunaachana na nyinyi. Unatuchukuliaje wewe?
Yaani umri wako na sisi hata tuendani shoga yangu. Kwanza nenda kwanza kanunue losheni angalau ufanane na sisi alafu ndio tufuatilie shoga yangu. Umesikia? Hivi wewe hujioni kama wewe mtu mzima si watoto wadogo?
Hapa mjini kila mtu kaja na yake, au mmoja na gari ya mkaa. Sikia nikwambie, wewe chukua time yako, fuatilia mambo yako, chunga familia yako.
Naona leo nimekuja na mguu wa
Inuka
Nenda bwana wewe.
kushoto. Aka mwenzangu leo nimekuja vibaya.
uondoke, ondoka bwana.
Huu mguu wa kushoto.
Toka bwana hilo.
Aka naondoka mwenzangu na viatu naenda kuvalia stendi.
Nenda bwana huyo. Mzima ovyo.
Kaka, unajua sisi hatukuelewi kabisa. Yaani hatukuelewi. Unaondoka hapa nyumbani tunaishi vizuri, tuna maisha mazuri. Lakini wewe unaenda kukaa mitaani. Kwa nini unakaa mitaani? Kwa nini usije kukaa hapa? Achana na marafiki. Au marafiki zako wanakupotosha. Unaenda kukaa mtaani huko unatafuta nini? Kumbuka wazazi wamekupeleka shule. Acha shule, wamekupeleka kazini, kazi mbalimbali zote hutaki kufanya. Wewe unang'ang'ania kugonga kokoto mtaani. Maisha gani hayo unayoyachagua?
Umeamua kunisimanga, si ndio?
Hapana, sikusimangi. Nakwambia kakaangu.
Sikia, naomba nikwambie kitu kimoja. Mimi ni kaka yako. Sawa? Naomba usinifuatilie. Sawa? Mimi ni kaka yako, nitabaki kuwa hivyo na si vinginevyo. Achana na mimi. Umenielewa? Umenielewa? Muone kilemba chake kama Biti Shomvi.
Mbio na.
Kama kawaida.
Baridi barafu usi. Sema nini? Baridi barafu kausha. Kausha. Tunakaa kindezi ndezi hapa town wanangu, hapa tunakaa kindezi ndezi hapa mjini. Cheki sasa.
Unavuta sigara? Eh?
Kausha kwanza sister. Vipi mbona kama hivyo mkuja wangu wangu sikuelewi tatizo nini?
Tina, nimeibiwa.
Umeibiwa nini?
Nimeibiwa kila kitu changu. Nimeibiwa mkoba, nimeibiwa mtandio, simu, cheni, pete. Yaani mpaka mawani.
Hem, tulia kwanza sister. Hao watu walokuibia wewe unawafahamu vizuri?
Tina, nimechanganyikiwa.
Unawafahamu walokuibia? Sema fresh kausha. Mimi hiyo issue nitaimaliza mimi au unasemaje? Hizi hapa jeshi langu. Mimi hiyo issue niachie mimi. Hizi hapa basi.